Ili niweze kutoa taarifa kwa umma kupitia kwenu juu ya hali ya ulinzi na usalama ndani ya kanda kuelekea sikukuu ya Pasaka, lakini mapumziko ya Monday Easter. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 16 Machi 2018 ilipata taarifa kuwa huko Mbagala Kibonde Maji kuna mtu anafanya matukio mbalimbali ya uhalifu kwa kutumia silaha. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, jeshi la polisi likiwa na kikosi kazi liliweka mtego na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo, na ilipofika majira ya saa 10 za jioni lilifanikiwa kumkamata jambazi aliyejitambulisha kwa jina la Linus Nyoni mwenye umri wa miaka 43. Yeye ni mkazi wa Mbagala Charambe, na baada ya kumpekua alikutwa na bastora aliyokuwa ametuhumiwa kwamba anaitumia kwenye kutendea makosa mbalimbali. Bastora hiyo ni aina ya revolver, ilikuwa na risasi 6 ndani ya magazini, huku namba ya bastora hiyo zikiwa zimefutwa. Mtuhumiwa alikiri kuhusika kwenye matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha maeneo ya Mbagala na Mkuranga, huku akishirikiana na wenzake na kusema kuwa wanazo silaha nyingine walizoziacha kwenye msitu wa Dona maeneo ya Buza, na kukubali kuwapeleka makachero kwa ajili ya kwenda kuitoa silaha hiyo. Mtuhumiwa huyo aliamua wakiwa wameshafika eneo hilo, wakati anaelekea kwenda kuwaonyesha askari, aliamua kuanza kupiga makelele na huku akikimbia. Askari walifyatua risasi kwa ajili ya kumwamuru asimame, lakini hakuweza kutii, na ndipo risasi moja ilimpata ikawa imemjeruhi na akaanguka na mwisho kupoteza maisha yake. Mtuhumiwa huyo alichukuliwa na kupelekwa alichukuliwa na mwili wake kupelekwa kwa ajili ya kuhifadhiwa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea na msako mkali wa kuwatafuta wenzake aliokuwa akishirikiana nao pamoja na silaha wanazozitumia katika uhalifu huo. Bahati nzuri alikuwa amewataja kabla ya yeye kufikia maamuzi ya kwenda kujaribu kutoroka kutoka mikono ya makachero. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia. Nina uhakika tutawatia mbaroni mara moja, sababu wametajwa kwa majina na maeneo wanayokaa. Katika tukio lingine, jeshi la polisi kanda maalum linamshikilia Majid Abdalla mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Tabata kwa kukutwa na magazini moja na risasi 35 za bastora ndogo aina ya Brown. Alikuwa amezificha chini ya uvungu wa kitanda chake katika chumba anachoishi. Mtuhumiwa huyo anaendelea kutoa ushirikiano, anaendelea kuhojiwa na ameahidi kutufikisha, kutuonyesha mahali silaha ile ilipo. Na upelelezi wa shauri hili unaendelea. Mara baada ya kukamilisha upelelezi, muhusika atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu shtaka linalomkabili. Ndugu zangu waandishi, lingine ni tahadhari kuelekea sikukuu hii ya Pasaka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vyema kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuimarika kuelekea sikukuu ya Pasaka 2018. Lengo la kuimarisha ulinzi kwa kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka Ni kuhakikisha wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam wanasherekea sikukuu hii kwa amani na utulivu. Na kwa kuwa uzoefu unaonyesha kuwa mara nyingi kipindi cha sherehe kama hizi watu wenye nia ovu hujiandaa kufanya vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kufanya matukio ya ujambazi ili kujipatia vipato kwa ajili ya kusherehekea sikukuu. Jeshi la Polisi tukilijua hilo, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote atakayepata fursa ya kufanya lolote katika kuvunja sheria. Tumeimarisha doria, lakini tunaendelea na misako maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam katika mikoa yote mitatu na wilaya zote za kipolisi 11. Tumejiimarisha tukishirikiana na wadau mbalimbali ambao tunafanya kazi nao pamoja. Tunashirikiana na wenzetu wa makampuni ya ulinzi, lakini tunashirikiana na kamati zote kuanzia kamati za serikali ya mitaa, kata, wilaya na mkoa, chini ya wenyeviti wa kamati hizo za ulinzi na usalama, kata akiwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini mtendaji wa kata, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ngazi ya wilaya na Mheshimiwa RC kwa level ya kamati ya mkoa. Yote haya yanafanyika ili kuhakikisha kwamba jiji linaendelea kuwa salama. Aidha, tumehakikisha kwamba makachero wetu wanaendelea kukusanya taarifa fiche za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha kama kuna mtu yeyote atatoka nje ya Dar es Salaam kwa nia ya kutaka kufanya uhalifu, basi aweze kutiwa mbaroni kabla ya kufanya lolote. Na katika hilo tutaendelea na doria za miguu, tutaendelea na doria za pikipiki, tuna umbwa na farasi ambao wataendelea kufanya misako, kufanya doria, lakini pia tutatumia magari yote tulionayo ndani ya kanda kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Na kupitia kwenu niwahakikishie wananchi wote wanaoishi ndani ya kanda ya polisi Dar es Salaam, amani ni ya kutosha, hali ya utulivu iko juu, na kwa kweli kwa mhalifu tunasema hana bahati. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawafikia wahalifu kabla hawajaleta madhara kwa wananchi. Aidha, tutaendelea kutumia taarifa za kiintelijensia kuwabaini wahalifu hao kama nilivyosema, ili wakati wanajipanga kutenda uhalifu waweze kushughulikiwa na kukamatwa, ili wananchi wanaoendelea kuishi kwa kutii sheria za nchi wafurahie sikukuu hii ambayo sasa ni long weekend, tunaianza leo kazini. Kwa wenzetu ambao wana mapumziko tutakutana nao siku ya Jumanne, lakini sisi kwa jeshi la polisi ndio tunaongeza nguvu kuhakikisha kwamba maeneo yote yanaendelea kuwa salama, fukwe zote za bahari zinaendelea kuwa tulivu, ili wananchi waendelee kupumzika katika kusherehekea sikukuu hizo. Aidha, katika maeneo ya starehe tunaendelea kuelekeza kwamba nimepiga marufuku disco toto. Hakuna mtu aliyeleta kibali ili tufanye ukaguzi wa kumbi za kuwajaza watoto, na kwa sababu hiyo naamini kwamba wote wenye kumbi wamegundua kwamba kumbi zao hazina sifa ya kuweza kuwakusanya watoto ndani ya kumbi hizo bila kuleta madhara. Na kwa sababu hakuna maombi, niamini kabisa kwamba hakuna atakayekiuka maelekezo haya ninayoyatoa. Na kwa kuwa tunaendelea na misako, kama tutakuta mtu yeyote amekusanya watoto wadogo kwa ajili ya kuwarundika huko kutafuta kipato, lakini wakisema wanawastarehesha watoto bila kujali usalama wao, sisi tutamhesabu kama mhalifu mwingine. Matukio ya nyuma kwenye mikoa mingine yanaendelea kuthibitisha hilo ninalolisema. Ni lazima tuchukue tahadhari kabla ya madhara kuwepo. Aidha, ninaendelea kuwakumbusha watumiaji wa vyombo vya moto, madereva, riders wa pikipiki, wahakikishe kwamba wanapotoka nyumbani, dereva anayeendesha ni yule anayetumia vinywaji baridi, vinywaji ambavyo Si pombe wala havina vilevi. Kwa kufanya hivyo, watu watakwenda watastarehe, lakini watakuwa na uhakika wa kurudi nyumbani salama. Tunachotaka ni usalama wa wananchi wetu, na kwa sababu hiyo kipindi chote cha sikukuu tutaimarisha doria barabarani kuhakikisha kwamba watumiaji wa vyombo wote tutahakikisha kwamba hawajatenda kosa hilo la kutumia pombe au vilevi kiasi kwamba wanavurugikiwa na kushindwa kumiliki vyombo hivyo, na matokeo yake ni kuleta madhara kwa watu na maisha yao. Kwa hali hiyo naendelea kuwaelekeza madereva wafuate sheria, watii sheria za usalama barabarani, wajali alama, lakini wajali vivuko vinavyowaruhusu watu wengine waendelee kuvuka kutoka pointi moja kwenda nyingine. Kutofanya hivyo kutafanya waishie kwenye mikono ya polisi, na tutasherekea nao wakiwa kwenye vituo vya polisi. Wajiepushe kuyafanya hayo kwa sababu hawatapata fursa ya kuyafanya hayo huko mtaani. Aidha, nichukue fursa hii, ndugu waandishi, kuwaeleza kwamba jeshi la polisi kwa ujumla ndani ya kanda hatutaruhusu mtu yoyote nyakati zote, uwe usiku au mchana, kumnyima mtu mwingine kusherehekea sherehe hii kwa sababu ya utashi wake binafsi. Na katika hili nasisitiza kwa watu ambao wanaendesha biashara, wanapiga mziki, tena mziki bila kujali kwamba kuna majirani, sehemu nyingine kunakuwa na misiba jirani, sehemu nyingine kunakuwa na wagonjwa jirani, lakini kwa sababu tu ya kutokuwa na upendo na kujali mtu mwingine, mtu anaendelea kufungulia mziki anavyotaka yeye. Mwisho ni kuleta bugdha na kero kwa wananchi wengine. Nitoe wito kwamba ni marufuku watu kuendesha shughuli hizo ambazo zinatengeneza kero kwa majirani bila ridhaa yao. Tukiyafanya hayo, tutavuka salama, tutasherehekea sikukuu hii iliyoko mbele yetu tukiwa salama salmini. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwatakia heri watu wote wanaoishi ndani ya kanda hii ya Dar es Salaam, washerekee sikukuu hii ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo kwa waumini wa Kikristo, lakini na waumini wengine tutashirikiana nao. Ni utamaduni wa Tanzania kwamba wakati wa Idi Watanzania wote wanasherekea, wakati wa sherehe hizi za Kikristo Watanzania wote wanashirikiana. Hatuna ubaguzi katika hilo. Niwatakie sikukuu njema na kila mmoja asherekee kwa kiasi, lakini ningependa sana kuona watu wanasherekea na familia zao. Baba ondoke na mama na familia yake, itapendeza kwa sababu ulinzi wa watoto utakuwa kwenye mikono salama. Kitendo cha kuondoka baba kaelekea kwingine, mama kaelekea kwingine, watoto wakaachwa bila kuwa na msimamizi, matokeo yake ni kuandaa madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa watoto. Tuangalie watoto ili tuweze kusherehekea siku yetu salama. Asanteni sana kwa kuja waandishi, nawatakia nanyi sikukuu njema ya Pasaka. Kuna silaha hapa naomba niwaonyeshe. Zile kubwa ziko pale ndani. Mkono. Sio limetimuka. Hebu acha feni. Feni sipo.
Zima Tadei. Zima.
Ulisema kwa sababu ya nini?
Tadei.
Ndio maana tuna sweat. Joto kali. Sijachukua pesa. Naiacha kwenye nani. Silaha niliyokuwa naizungumza ni hii hapa, lakini ndugu zipo hapa, risasi ambazo zinatumika katika silaha hii, lakini magazine niliyosimulia ni hii hapa ambayo pia imekamatwa na mshtakiwa huyo wa pili. Huyo hapa ndiye alikimbia, lakini akafikia kuyapata yaliyompata. Kwa hiyo nitaka mzione hizi. Swali, kama kuna swali, niko tayari kujibu. Yes.
Naitwa Aziza Masudi naandikia gazeti la Tanzania.
Ongea kwa sauti na wale wasikie.
Naitwa na mafua na sauti kubwa sana lakini na mafua, kwa hiyo itabidi tu anivumilie. Naitwa Aziza, naandikia gazeti la Tanzania. Kamanda, nilikuwa nataka nipate update kuhusu wale askari ambao kuhusu Akwilina, manake tayari baadhi ya viongozi wa Chadema wameshapelekwa mahakamani wakihusishwa na yale maandamano na baadhi ya charge imetaja lile tukio. Kwa hiyo sijui askari wamefikia wapi.
Kwanza ninachotaka nitofautiane na wewe, najua unaofanyia kazi Chadema, lakini mimi ninachokijua wale ni watuhumiwa, na tunachoweza kusema sisi ni kwamba watuhumiwa wale walipelekwa mahakamani, sio watu wa Chadema. Chadema haipelekwi mahakamani, matendo ya mtu ndio yanamfanya apelekwe mahakamani. Kwa hiyo wale walipelekwa mahakamani kutokana na yale waliokuwa wanafanya. Swala lako la pili kwamba ungependa kujua update kama ulivyosema mwenyewe ya askari wale waliokuwa wametuhumiwa katika jambo lile. Ikumbukwe kwamba wale walipokamatwa tulieleza bayana kwamba upelelezi unafanyika ili kujua ni nani ambaye alikuwa ametenda kosa lile. Kwa hiyo bado swala la upelelezi linaendelea. Yapo maelekezo yaliyotolewa ambayo tunaendelea kufuatilia ili kuja kubaini. Ikumbukwe silaha moja ambayo haijajulikana ni ipi ndio ilikwenda ikamgusa Akwilina. Lakini askari wale kama ulivyojua walikuwa ni wengi, lakini pia kulikuwa kuna ushahidi kwamba ni yupi aliyokuwa ametenda hivyo. Kwa hiyo upelelezi bado unaendelea. Tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, basi tutakuja kwa vyombo na tutawaeleza nini kinaendelea. Swali lingine?
Naitwa Athmani
Yeah.
Athmani Migula kutoka Star TV. Kama naomba ni brief kile kilichotokea hapa sababu sisi tulichelewa.
Naam.
Naomba ni brief.
Nani?
Mimi
Umechelewa?
tulichelewa kidogo.
Yaani Watanzania wote hao jamani wanyime haki ya kuwahi alafu peke yako tu. Wewe uje ninong'one na wewe. Nikiwa na huruma ya Good Friday nitakupatia. Swali lingine, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru kwa kusimama.